Bainahu thalathatu adhru' fama duna. Yustahabu. Darasa leo ni vitu ambavyo kwamba vimesuniwa. Wiki iliyopita tulisoma vitu ambavyo kwamba ni karaha ndani ya swala. Sasa ya namna ya kuswali, unajua mara nyingi watu hawatungi kwa sababu ya uhaba wa kujua masala ya kuswali na mtu. Umekuja watu waswali, wewe wataka kumfuata yule imamu, au mara nyingine utakuja wewe watu washamaliza swala, wende ukatoke nje kule ukaswali peke yako, ambapo kuna watu hapa wamemfuata imamu wamepata jamaa, basi ni aula uwafuate wale, lakini pia mpaka utague. Wajua, ukiwa na pesa zako, una koti lako ndani muna senti, huenda ukaliangika tu kumpa mtu akushikie, na yule mtu mpaka umwangalie ni mtu gani, umpi mtu yoyote. Na swala yako pia usimpe mtu yoyote. Ndio Mtume akasema, falia umma akraukum, awe ni msomi wenu yule mwenye kuswalisha. Falia umma afkahukum, kumwangalia mtu Fatiha haipati, au saa nyingine alivyovaa tu akirukuu matako yote yako nje. Kuna hizi hipster siku hizi, eh? Ufita wa matako waonekana. Sasa umfuatia nini yule? Ukimwangalia akisujudu aeka vidole hivi, najua huyu bado hajajua kuswali. Sasa mwangalia yule mtu ambaye kwamba ndio Mtume asema falia umma afqahukum, falia umma aqraukum. Na basi yustahabu, imesuniwa kwa kila mtu an yusalli, kuswali ila shakhisin, kuswali nyuma ya mtu, ima nyuma ya kipia au ukuta au sitara, iwe ni kadra thuluthai dhira'in, kabla ni kadiri ya dhiraa, thuluthai, thuluthi ya dhiraa. Dhiraa ni pima, thuluthi yake itakuwa ni mkono mmoja. Wewe uko hapa, usije ukaswali hapa hapa hivi, utaka kadiri thuluthai dhiraa, ili mtu asipate kupita. Ukiswali kule, mtu atatafuta njia ya kupita. Baina huu, baina yake na ile vidole vyake na nyayo zake, thalathatu adhru', ni dhiraa tatu. Fama duna, isizidi. Fa in lam yajid, ikiwa hukuweza, basi basata musallai, utatandika mswala wako. Siku hizi hawa waweka vibao sasa, maeneo ya vibao kule wapo huku msikiti wa Jamia Mosque, ulipotokea vita wale vile wana vibao nini, mmoja mtu ankwenda ankweka kibao chake, kisha ntoka enda kufanya dili zake nde. Manake pale ni kama msikiti wa kufanya biashara, Sasa mmoja nkuja nkitukua kile kinino, kukapiganwa kweli kweli. Ni hatari kuweka vibao, manake mara watu urushiana nino tu. Au khatta khataan, au akaipiga mstari, kaweka mstari, au waweza kuweka kishali chako eh. Wayundabu, na imesuniwa, daful marun hina idhin, kumziwia mwenye kupita wakati huo. Lakini usimziwie ikiwa wewe na wewe umeweka kwenye position una lazima watu wapita pale. Angalia mahali ambapo kwamba utakwenda kuswali, kuna ukuta, kuna hivi, uweke position ya kisawasawa. Uswali katikati, watu watafanya vivyo siku nini? Watu wana haraka zao, wakiangalia watu watakuwa na makazini, wewe wataka kuswali tu nino. Wayahrumu lmurur, mwenye kupita ni haramu, hina idhin, wakati huo. Illa idha salla fi qari'ati tariqi, isipokuwa ikiwa wewe umeswali katika kati ndiani. Utaswaliaje ndiani? Unkwenda swali pale, huyu mlango unkwenda swali pale, unlekezaje wewe? Umefanya watu wasipite. Ijumaa watu wataka kutoka, wewe una lazima uswali neno eh. Wa illa lifurjatin fi safi almutaqaddim, isipokuwa ikiwa kuna mwanya katika swafu almutaqaddim ya mbele, ikiwa kuna mwanya utakwenda kwenye mwanya pale. Umeswali hapa, ukiswali hapa kuna mtu atakayepita hapa, manake hakuna atakayeko dirishani, ndio maana. Au uswali swafu ya mbele pale, ukienda ukiswali nini, hakuna mtu atakayepita kwa sababu watu watoka hivi hawendi kule eh. Faslun yusannu sajdatani lisahwi bi ahadi asbabi thalath, sijida ya sahau katika swala. Waweza kusahau vitu, si vitu vyote husujudiwa sijidatu sahwi. Alawalu tarku kalimatin min atashahudi alawwal, umeata kilma katika tashahud alawwal, walau amdan, japokuwa kukasiri, kwa kasidi. Yusannu sajdatani lisahwi bi ahadi asbabi thalathin, kwa moja katika sababu tatu. Alawalu tarku kalimati min atashahud alawwal, umeata kilma katika ashhadu an la ilaha illa Allah, umeiata. Assalamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi, umeiata eh? Kwa sababu lazima ile tashahud haikuwa lazima mtaje Mtume, lazima mtolee salamu Mtume hata kama umpendi. Au alkunuti fi subhi, umeata kunuti asubuhi, utaleta swala, utaleta sijidatu sahwi. Ikiwa yule imamu hakuleta kunuti na kwako wewe kunuti ni sunna, utaleta, utamfuata imamu kisha utaleta ile Sijidatu sahwi kwa kuwa amesahau ile imamu wako, waweza kutukulia amesahau, lakini sasa ikiwa imamu wake yeye kwake si sunna, basi hutopiga sijidatu sahwi kwako wewe na lazima. Na ikiwa wewe ni imam maamuma, umekuja raka ya kwanza, umekosa raka ya kwanza, raka ya yule kwa imamu ikawa raka ya pili, imamu ataleta kunuti, lakini si kunuti yako. Kunuti ni katika raka ya pili, utainuka wewe kueleza raka ya pili, basi ile raka ya pili yako ndo utaleta kunuti. Ile kwako kunuti ni ile ile, ni ya imamu wako. Na ukikosa kunuti utaleta sijidatu sahwi, au witri nisfu Ramadhani la akhira, au witri katika kumi la mwisho la Ramadhani, au salatu ala nabii, au umesahau kumswalia mtumi fi tashahudi alawwal, katika tashahudi alawwal ukusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ikiwa umeata makusudi, huna cha swala, huna cha swala. Swala yako ikiwa kumtaja mtume hakuna swala. Au alqunuti, au kunuti, au salatu ala alali, au ukitomswalia ali zake. Mtume akubali peke yake, ataka na watu kitchen cabinet yake, watu wake wa nyumbani, useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fi tashahudi al-akhiri, katika kitako cha mwisho. Athani ya pili katika basi, tutakoma hapa inshallah. Wiki ijayo